Kwa story tulioipata ya Zuchu Zuchiro, aliwahi kuwa mpiga picha kabla ya kuwa mtangazaji na pia kuwa mpiga picha wa Millard Ayo. Habari yako baba?
Nashukuru alhamdulillah.
Pole kwa msiba.
Pole yetu sote.
Pengine taarifa ya msiba uliipata ukiwa wapi labda?
Nikiwa Dodoma, nilikuwa niko Dodoma.
Okay.
Ya, na hata leo nimekimbizana kwa sababu sisi leo wananchi wa Morogoro tunakabidhi mwenge Chalinze. Wakati namaliza kukabidhi mwenge nikasema nikimbie nikamuage Noel.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Historia ya Noel kidogo kwa ufahamu wako.
Na nikiwa mnafiki nitaongopa namjua sana. Lakini nikiwa mkweli kabisa wa Mwenyezi Mungu, Noel nimemjua kwenye kazi yake, nimekutana naye ananipiga picha, boss naomba nakupigia picha yako hivyo. Na nilichokiona siku zote nakuwa naamini Noel ni mfanyakazi wa Millard, lakini juzi baada ya Millard kuposti kwamba aliondoka muda, na mimi hata mwezi hana tangu amenipiga picha na kunipa kwamba, na nikaiona pia kwenye page ya Millard. Kwenye kile kinamaanisha kwamba Noel alikuwa anapenda kazi yake na alikuwa anajituma. Na kuna siku alinipiga picha uwanjani Dodoma. Sikuwa nimeona akiwa ananipiga, lakini baadaye akanipa, mheshimiwa, na picha yako hii hapa. Kuna cha kujifunza. Unajua Mwenyezi Mungu anamchukua mtu anayetazamwa na watu wengi ili wote mpate elimu katikati yenu, si ndio? Leo hii Mwenyezi Mungu amemchukua Noel katikati yetu na amemchukua kijana mdogo wa moto kabisa, kwamba kila mtu anaamini Noel hatakiwi kufa leo wala kesho. Kila Mwenyezi Mungu amefanya hivyo ili sisi tupate message kwamba yupo na anachukua yule ampendaye, sio? Kwa hiyo na tuangalie Noel ameacha nini. Noel ameacha upendo kwa kila mtu. Na tunaamini sisi tunakuwa tunasema wanawake wapendani bwana, lakini sisi tunaona wenzetu wengi sana, wadada wengi wamekuja kule kumwaga Noel, ni kwa sababu ni sehemu kubwa ya wateja wake anawapiga picha. Kwa hiyo tunaona Noel alikuwa anapenda kazi, lakini Mwenyezi Mungu amechukua kile ambacho wote hapa tunakitazama kwa kiasi kikubwa. Ni hicho.
Sawa sawa. Pengine labda kwenye jinsi ulivyokuwa ukifanya naye kazi, alikuwa kijana wa aina kipindi anachokupiga picha
Sijawahi kufanya naye kazi. Namuona tu anakuja, bosi mambo poa, shikamoo, na picha yako. Au anaweza akanipiga picha kwa mbali akanipa ishara yoyote, kwa okay. Hivyo ndio maana nikasema mimi nimejua Noel afanye kazi kwa Millard baada ya kumuona Millard amepost, lakini 2 weeks, yani miezi, wiki mbili au mwezi, nilikuwa Dar es Salaam, nimekutana naye sijui kwenye shughuli gani, ilikuwa kwenye futari sijui wapi, alinipiga picha Noel na niliiona kwenye account ya Millard.
Millard ameposti mwenyewe. Okay.
Ndio maana nasema na kumbe hafanyi kazi kwa Millard more than miezi hiyo ambayo amenipiga picha. Kwa alikuwa anafanya kazi na kwa sababu anapenda kile anachokifanya, bado alikuwa anaheshimu ajira yake ya mwanzo.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine kwenye hili tuna lipi la kujifunza? Kuwa hufanyi kazi sehemu lakini bado yule mhusika ama bosi akawa anabeba ile nafasi yako kama bado ni mfanyakazi wake wa ndani.
Nidhamu, unajua tuna utofauti sana vijana. Nina neno langu moja kwamba au neno lipo duniani, we don't need to burn bridges for the success, si ndio eh? Ukichoma madaraja kwa ajili ya umefanikiwa, siku moja utashindwa kurudi nyuma, si ndio? Lakini Noel ameonyesha huo mfano, hakuchoma daraja la Millard Ayo kwa sababu amefanikiwa na watu wengi wanamjua sasa hivi zaidi ya kule alipotoka. Ndio maana alibaki na heshima zetu sisi. Mimi namheshimu Millard. Kwa alibaki na heshima ya mimi ambaye namheshimu Millard na heshima ya watu wengine. Kwa hiyo kile kitu cha mimi kumheshimu Millard naendelea kumheshimu na yeye. Sikimepelekea kwamba watu wengi wamuone kama huyu mtu yupo anafaa. Na washauri hata nyinyi vijana, usiache kazi hapo unapofanya kazi alafu ukaona kesho kwamba wewe ni zaidi ya yule ambaye alikuajiri mwajiri wako wa kwanza. Hata kama kulitokea songo mbingo gani pale mwanzoni, mabosi zetu wanaweza kukukamata kukupeleka polisi kwa sababu umepotea na kamera yake, lakini kesho na kesho kutwa ukawa mpiga picha mkubwa na kamera yako mwenyewe, ukakumbuka kwa sababu yule bwana alinipeleka polisi kwa sababu ya kamera, basi simpendi. No, ile ni daraja lilokufikisha hapo ulipo. Naam.
Sawa. Pengine kwa upande wako una lipi la kuzungumzia? Kupata nafasi ya kutoka kama hivi ambavyo Noel amepata nafasi. Je, angekuwa anarusha maneno na kusema kuwa mimi sijatoka kwa Millard, usiendelee kunitangazia kama uliwahi kunitoa. Mtu kama huyo ana lipi la kujifunza kwenye hiki ambacho kimetokea leo?
Hatuhitaji kuchoma madaraja, ni hicho tu. Mafunzo atayapata kwenye hilo neno akilisoma zaidi.
Okay.
Yeah. Unaitwa nani?
Naitwa Lailat.
Lailat.
Yeah.
Unakaa wapi?
Kigamboni.
Una umri gani?
Miaka 23.
Asante. Asanteni.
Asante.